Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amefanya ziara ya kushtukiza katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha 5 kwa ajili ya ukaguzi ili kujiridhisha na maendeleo ya mradi huo. Katika kambi kuu ya mkandarasi iliyopo Isaka wilaya ya Maswa mkoani Simiyu, Mbarawa anatinga na kuhitaji ufafanuzi wa kina wa hatua zilizofikiwa na mradi huo.
Hii ndio station yetu ya Malampaka, lakini basically ndio station ya Simiyu. Na Mheshimiwa Waziri, tumeipa upendeleo mkubwa kidogo. Station yetu kubwa zinafanana fanana na station zingine za mikoa. Ukiangalia station ya Shinyanga au station ya Tabora, kwa sababu hii station inawakilisha mikoa miwili, kwa Simiyu yenyewe, lakini wenzetu vile wa Mara watategemea sana hii station. Na ndio maana tunashukuru sana wenzetu wa mkoa kwa maana wanatengeneza barabara ya kuunganisha na ile ya kutoka Mwigumbi. Kwa hiyo kutakuwa kuna lami hapa, na imani watakuwa wanaunganisha vile na kuna barabara ya kutoka Mwanza. Kwa hapa patakuwa kufikika kwa rahisi sana. Mpaka sasa hivi tuko asilimia 63.04 kwa maana ya ujenzi unaendelea, lakini tuli slow down kidogo kwa sababu ya mvua, lakini sasa hivi tunajipanga kuanzia mwezi wa 4, Mheshimiwa Waziri, tutaanza kupush kwa nguvu sana. Na ukiangalia sehemu kubwa kwa maana ya superstructure tuko asilimia 87. Kwa hiyo sehemu kubwa ya superstructure ambayo ndio ujenzi sehemu kubwa, Mheshimiwa Waziri, kwa sababu unajua kwa waziri wa ujenzi ndio unaochukua sehemu kubwa sana ya ujenzi. Kwa hiyo tuko asilimia 87, kwa hiyo tumebakiza asilimia kidogo sana. Na ukiangalia upande wa maana ya earthwork kwa ujumla tuko zaidi ya asilimia 85. Sehemu kubwa ya station ndio tunaendelea ujenzi. Kuna station hapa, kuna station ya Shinyanga ambayo ni kubwa, kuna station ya Isaka ambayo inatuunganisha kwa maana ya gateway kwenda Rwanda. Ndio station kubwa hizi, na station ya Mwanza ambayo tumeanzia huko. Zingine ni station ndogo ndogo, Mheshimiwa Waziri, utaziona. Kwa ujumla, Mheshimiwa Waziri, tunaendelea vizuri. Good news ni kwamba hata upande wa fedha, najua kuna wakati tuli slow down, kulikuwa kuna madai. Upande wa fedha tuko vizuri sana Mheshimiwa Waziri. Tulikuwa na some condition kwa sababu funders wanakuwa na condition fulani ambazo zilikuwa kama 12. Tumeshamaliza 4 na zingine 8 ni kwa ajili ya mkandarasi ambao atazimalizia kesho. Kwa hata upande wa fedha Mheshimiwa Waziri, mpaka sasa hivi kwa maana mwezi wa 11 na mwezi wa kwanza tumepata kama dola takriban milioni 37. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupa pesa hizo ambazo zinatusaidia sana Mheshimiwa Waziri kupush kazi. Kwa Mheshimiwa Waziri, kwa mambo ya technical ningependa nimkaribishe project manager, deputy project manager atuelezee, lakini mengine nitakuwa nakuelezea kadri tunavyoendelea.
Mheshimiwa Waziri, karibu katika mradi wetu wa kipande cha tano ambacho ni Isaka Mwanza chenye jumla ya kilomita 341. Kilomita 249 ni za njia kuu na kilomita 92 ni njia za mapishano. Na huu ndo mgawanyo wa kazi mpaka sasa hivi, mwendelezo yake yako vipi? Kama jumla alivyosema mkurugenzi mkuu, jumla ya maendeleo ya mradi mpaka hivi sasa tuko asilimia 63.04. Lakini pia katika mradi tuna kazi nyingi ambazo zinaendelea, ambazo ni ujenzi wa tuta, ni ujenzi wa kuweka tabaka za juu za kwa ajili ya reli, lakini pia tuna utandikaji wa mataruma, tuna reli, lakini pia tuna nguzo za umeme kwa sababu ni treni inayotumia umeme, na spidi yetu kwa treni ya abiria ni kilomita 160 kwa lisaa na kilomita 120 kwa lisaa kwa upande wa mizigo. Na kwa mpaka hivi sasa jumla ya kazi zilizofanyika, na ukianza na earthwork ambaye ndio ujenzi wa tuta tumeanza nao, una jumla ya asilimia 89. Ujenzi wa pavement layers ambaye ndio hizi layer baada sasa kukamilisha tuta zinafuata zenyewe, ambaye tunazo layer 4 ambaye tumeziname kama A, B, SB ambaye ni subballast na hiyo ni super subballast. Mpaka hivi sasa tumekamilisha kwa asilimia 69. Ujenzi wa underpass ambazo ni watu au magari yanapita chini, treni yetu inapita juu. Yenyewe mpaka hivi sasa tumefikia asilimia 94. Makalvati kwa ajili ya kupitisha maji ni asilimia 89. Tukienda service duct, hizi ni zile ni culvert ambazo tunajenga kwa ajili ya kupitisha miundombinu kama ni umeme, ni maji, na kuna sehemu tumeweka ambapo tayari miundombinu ilikuwa ipo, kwa kuwa tuta limecross, kwa inabidi tujenge, yes, na fiber pia ambayo itapita. Lakini pia kwa zile for the future pia tumefikiria kwamba kwa baadaye kunaweza kuwa na mahitaji kwamba miundombinu itatakiwa icross tuta letu. Kwa pia tumefikiria hilo na hizo culvert zimejengwa zipo tayari. Pale ambapo miundombinu mingine itakapoongezeka basi itakuwa inapita kwenye culvert hizo husika. Lakini pia tuna overpass Ambazo ni watu au magari yanapita juu, treni yetu inapita chini. Mpaka hivi sasa tuko asilimia 32. Madaraja tuko asilimia 91, na hii pia ni beam bridges ambazo na hii pia ni madaraja asilimia 79. Sleeper production, huu ni uzalishaji wa mataruma. Tulikuwa tunazalisha mataruma hapa hapa kwenye mradi wetu kupitia kiwanda kilichopo pale Seke ambayo ni Kishapu mkoani Shinyanga. Na mpaka hivi sasa mataruma yote ambayo yanahitajika kutumika katika mradi yameshazalishwa na kusambazwa katika maeneo ya site, na mengine wameshaanza kuyatandika katika njia ya reli. Katika sasa upande wa utandikaji wa reli tumeshatandika jumla ya kilomita 42 ambaye ni sawa na kilomita 133. Lakini katika utandikaji huo kuna baadhi ya kilomita ambazo tumeshaziunganisha sasa, tumeshazichoma kuhakikisha kwamba inakuwa ni ile reli iliyonyooka, ni continuous, kuwa na comfortability lakini pia speed. Kwa mpaka sasa hivi tumeshaunganisha kilomita 93 kati ya hizi 133 ambazo zinahitajika. Lakini pia kuna manhole installation tumekamilisha kwa asilimia 48, kuna I mean 61, kuna catenary hizi ambazo tunaziona tumesha kati ya catenary 800 4886 tumeshaweka catenary 2337 ambaye ni sawa na asilimia 48. Lakini pia mradi wetu una ujenzi wa fensi kuzuia ule mwingiliano wa watu kwa ajili treni yetu inatembea kasi kwa kupunguza ajali ambazo zinaweza kutokea kulingana na mwendokasi wa treni yetu. Mpaka hivi sasa tumekamilisha kwa asilimia 83. Na hapa tulipo ni Malampaka kama alivyoelezea mkurugenzi, hii ni Malampaka. Tuna kambi yetu nyuma hapo ambaye ndo kambi kuu ambaye inasimamia mradi mzima. Lakini pia tuna station yetu hii ya Malampaka, yenyewe itakuwa ina uwezo wa kuhudumia watu 502 kwa wakati mmoja, ambayo kama alivyosema amepewa upendeleo kidogo kulingana na connectivity ya mikoa mingine. Kwa kidogo namba yake ya kuhudumia watu kwa wakati mmoja ni kubwa ukilinganisha na stesheni zingine. Kwa ujumla tuna stesheni 10 kwenye mradi wetu wote.
Station hii mkiona ni tofauti na nyingine kwa sababu hapa itatumiwa na mikoa miwili, mkoa wa Mara na mkoa wa Simiyu. Kwa vile tumeifanya kidogo iwe kubwa, kazi inaendelea kwa upande wa ujenzi wa station, vile vile na kwa upande wa ujenzi wa reli wenyewe kazi inaendelea. Ripoti imeonyesha pale, mkiangalia tuta lenyewe limefikia asilimia 89. Structure work, yani madaraja pamoja na beam bridge na box culvert imefikia zaidi ya asilimia 70 na inaenda vizuri. Kwa vile kazi kubwa imefanyika kwenye mradi huu. Overall mradi huu sasa hivi umesikia asilimia 63.4 au nukta sifuri nne, sifuri nne. Kazi iliyobakia ya hizo asilimia pengine 30 na kitu ni rahisi kufanyika wakati wowote, kwa sababu kazi nyingine ni za kuweka nguzo za umeme, kutandika reli ambayo hata kama kuna mvua inaweza kufanyika. Kwa vile kazi ni nzuri, na tutaendelea kuhakikisha tunamsimamia mkandarasi na tunafanya malipo yake kwa wakati ili kazi iende kwa spidi na wananchi wa mikoa hii waweze kupata huduma ya SGR kama wanaopata mikoa ya Dar es Salaam, mkoa wa Morogoro pamoja na mkoa wa Dodoma. Jambo muhimu ambalo nataka tulizingatie hasa sisi wataalamu, tumefanya uendeshaji mkoa wa Dar es Salaam, Morogoro pamoja na Dodoma. Kuna mambo tumejifunza kule, mengine yalikuwa ni mazuri, mengine kidogo na changamoto. Sasa tunalotaka kujifunza, tunalofunza kule, lazima tuhakikishe kwamba na hapa hairejewi tena. Kwa mfano, Dar es Salaam kumekuwa kidogo na changamoto ya parking. Tulipofanya design kama mtendaji mkuu alivyosema, tulifikiria watu watakuja kwa awamu, lakini hafla baada ya kufunguliwa ile treni watu wameongezeka hafla. Dodoma same story, na baki hivyo hivyo. Sasa kwenye mikoa hii tutahakikisha kwamba sasa tunajipanga vizuri, hata ikitokea watu wanaongezeka kwa hafla watumiaji, then tuwe na parking za kutosha, kila kitu iende vizuri. Hatujachelewa, wakati upo, wakati tunaendelea na majengo. Hilo la kwanza. La pili, tumejifunza vile vile pale Dar es Salaam sasa huduma. Wasafiri wengi hawa wakisafiri, wengine wanakuja kula pale station, wengine wanataka kununua vifaa vyao vya haraka haraka, wengine wanataka kununua zawadi. Sasa biashara vile vile kwa upande wa huduma imekuwa kwa vile, na hapa tutegemee itakuwa mara mbili. Msione hapa tuko mkoa wa Simiyu, lakini naamini hapa Kwenye station zetu tutakuwa na maduka mengi. Kwa hivyo kama kuna possibility sasa hivi za kutengeneza hizo nafasi nyingi kwa kutoa fursa za kibiashara, tufanye hivyo, kwa sababu revenue yetu itatoka kwenye treni yenyewe, lakini revenue yetu pia itabidi itoke kwenye sehemu nyingine tofauti. Kwa hivyo naomba sana DG pamoja na timu yako mtafakari sana kwenye jambo hili. Tunataka kuona, juzi tulifungua KFC kule. Hivi karibuni tunaenda kuanzisha KFC Morogoro, tunaenda kuanzisha KFC Dodoma, tunaenda kuanzisha KFC, tutaanzisha Mwanza, Simiyu na kila pahali. Sio KFC, tuna mikahawa mingine mikubwa mikubwa itakuja kwenye station zetu. Mikahawa, maduka ya zawadi na maduka mengine ya vifaa vya elektroniki na nini, maduka ya madawa yote yatakuwepo. Kwa vile tujipange kuangalia kwamba tumewekeza vizuri na tuhakikisha kila mtu wa huduma anayetaka kuja kufanya biashara hapa tumpe fursa hiyo. Mimi napongeza sana mkuu wa mkoa, naamini bila kusimamia usalama kazi hii tusingalifike hapa. Mmefanya kazi kubwa na leo tumefika hapa tulipo, hakuna malalamiko, hakuna manunguniko yako hayo madogo uliyosema. DG baadaye atatolea ufafanuzi na ufumbuzi.
Kwanza nitumie fursa hii Mheshimiwa Waziri kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kushukuru wewe binafsi kwa kufanya ziara hii ya kimkakati katika mkoa wetu wa Simiyu kwa ajili ya kuja kukagua maendeleo ya mradi mkubwa wa kimkakati ambao unatekelezwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, mradi ambao unagharimu zaidi ya trilioni 3.2 kujenga reli hii ya kisasa ambayo inakuwa na tija kubwa katika uchumi wa nchi yetu, lakini utasaidia wananchi wa nchi yetu kuweza kupata unafuu katika kusafiri na kusafirisha mizigo pamoja na bidhaa mbalimbali. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana. Na mradi huu katika mkoa wetu wa Simiyu, kwanza niwapongeze wakandarasi na timu nzima ambayo inatekeleza mradi huu pamoja na mkurugenzi wa TRC. Mradi huu tumetembelea kwa mara ya kwanza, hii leo ni mara ya pili, na kazi inaenda vizuri. Na wananchi wetu zaidi ya 38 katika mkoa wetu wameweza kuajiriwa na kupata ajira katika mradi huu, kitu ambacho kinawasaidia wao kuweza kuongeza kipato. Lakini wapo wadau mbalimbali na kampuni nyingi ambazo zitafanya investment kubwa hapa. Kwa hiyo Simiyu itakwenda kufunguka kiuchumi, na hii tunaipongeza serikali na tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa maono mapana, kwa sababu loti hii Dr. Samia yeye ameianza ya awamu hii ambayo inatekelezwa sasa.
Mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha 5 kuanzia Mwanza hadi Isaka mkoani Shinyanga, sawa na urefu wa kilomita 342, umegharimu fedha zaidi ya shilingi trilioni 3, huku ukitarajiwa kukamilika mapema mwakani. Mimi ni Albert G. Sengo.